Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, amefunguka mikakati yao mizito kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kubwa zaidi akizungumza namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba wanaenda kuitetea kombe lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe alisikika akizungumzia Simba na kusema kwamba Simba haina timu ambayo kwa yeye alivyoitazama utabiri wake haitaweza kushinda michezo mitano mfululizo. Maoni yake ndo hayo kwamba Simba haina kikosi cha kushinda michezo mitano mfululizo, lakini kitu ambacho tunazungumza hadi hivi sasa Simba imeweza kushinda michezo minne mfululizo na kujikusanyia alama 12. Hivyo tunasubiri mchezo wa tano ambao Simba atakutana na Coastal Union wanamangushi yao, tuone aliyokizungumza Ali Shabani Kamwe kwa namna yeye alivyotazama kitaenda kutimia kwa upande wa Simba kwamba Simba haina timu ya kuweza kukusanya alama 15 kuweza kushinda michezo 15 kushinda michezo mitano mfululizo ya kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kubwa zaidi, wananchi Young Africans wanajiweka vyema zaidi kuelekea huko Mwanza kukipiga dhidi ya Pamba Jiji, na kubwa ambacho Ali Shabani Kamwe amekizungumza ni namna ambavyo wanaenda kujitahidi kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu, kwa sababu timu ya Pamba pia haijaanza vizuri kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hivyo itakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama Yanga wanaenda kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi. Lengo kubwa la Yanga ni kuona wapo kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu sehemu ambayo wako hivi sasa yeye anaiona sio sehemu sahihi kwa Yanga kuweza kuwepo pale. Hivyo kuna level ambayo Yanga inatakiwa kuwepo na ni level ya kuweza kuwepo pale kileleni. Ndio kitu ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe. Unaona kinaenda kutimia. Maoni yako ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.